Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kutoa wito kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kumuunga mkono. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Rigathi Gachagua anataka Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono ili waweze kuunganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Hii ikiashiria kwamba huenda Gachagua anapanga njama ya kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2032, na ambapo sasa anataka apate uungwaji mkono kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hayo yanajiri wakati ambapo Gachagua aliweka wazi kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuligawanya eneo la Mlima Kenya, na akisema kwamba watu wengi wamekuwa wanajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanafuruga eneo la Mlima Kenya ili waweze kugawanya kura zao, lakini Gachagua amesema kwamba sasa atatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anaunganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa Gachagua anataka Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono. Je, unafikiria kwamba endapo Uhuru ataweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua kuna uwezekano mkubwa akawa rais wa taifa la Kenya ifikiapo mwaka wa 2032? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ikumbukwe kwamba Gachagua aliomba msamaha familia ya Kenyatta baada ya kuweza kurusha cheche za maneno kwa familia hiyo ya Kenyatta, na sasa anataka Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono katika eneo la Mlima Kenya ili ahakikishe kwamba anaunganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, Uhuru akimuunga mkono Gachagua, hii ni ishara kwamba itakuwa vigumu sana kwa viongozi wengine kuweza kumpiga Gachagua kwenye siasa za eneo la Mlima Kenya? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?